Halmashauri ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara imedaiwa kupoteza fedha nyingi za maendeleo kutokana na kuanzisha miradi na baadaye kuitelekeza, huku baadhi ya miradi hiyo kama josho la mifugo ikidaiwa kutelekezwa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 6, hivyo kuisababishia serikali kupoteza mapato mengi.
Wakiongea wakati wa kikao cha uzinduzi wa mradi wa ufuatiliaji miradi ya maendeleo ya halmashauri chini ya mtandao wa wakulima wadogo Afrika Mashariki na Kusini ESAF mkoani Manyara, wananchi na madiwani wamesema josho la mifugo ni miongoni mwa miradi ambayo halmashauri iliitelekeza kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita na kushindwa kuiendeleza, likiwa limegharimu kiasi cha shilingi milioni 18, huku ikielezwa kuwa kero ya wafugaji kwani hawawezi kufuga kwa tija.
Huu mradi utakiwa utekelezwe kwa kati ya nguvu za wananchi ambayo thamani yake ni shilingi milioni 7 itoke kwa wananchi na milioni 18 itoke halmashauri. Sasa mashaka yangu ni kwamba huu mradi umeanza kutekelezwa kwa shilingi milioni 18 za halmashauri wakati nguvu kazi ya wananchi hakuna.
Kama magonjwa kwenye mifugo, bado mifugo inazidi kupata magonjwa, bado mifugo haipati chanjo kupitia yani madawa kwa kupe na magonjwa mengine.
Changamoto ambazo zinasababisha miradi isikamilike zipo nyingi, lakini kwa uchache kuna ile kwamba labda jamii haijashirikishwa, kingine kucheleweshwa kwa bajeti, kingine kuna ile kamati inaingiliwa na serikali za vijiji vyao vinashindwa kufanya kazi zao kwa uhakika kabisa.
Kwa upande wake, mshauri wa uchumi wa halmashauri ya Kiteto Paulo George amekiri kuwepo kwa baadhi ya miradi ya halmashauri ambayo haikukamilika na kushauri kuwa kabla miradi haijakamilika usiibuliwe miradi mingine mipya. Pia kuna haja kubwa ya kuionyesha jamii miradi gani inayoanzishwa na umuhimu wake ili waweze kuitambua.
Tunapokuwa tunaandaa miradi hii ya maendeleo hususan kwenye bajeti, basi walau tuweke miradi katika bajeti ambayo hata jamii inaweza ikaona. Unajua wakati mwingine unaweka mradi kumbe ni wa msingi, lakini sasa jamii haioni. Yaani mtu anatakiwa kama Tomaso. Kwa mfano unaandaa bajeti kwa ajili ya ujenzi wa stendi. Obviously utafika pale utaingia stendi utaona hapa pana sakafu nzuri, pana sehemu ya paki.
Nikiripoti kutoka Manyara, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.